Is going to ensure that two-thirds gender rule is implemented. At the same time, she's a reformist. She's one of the frontliners who came up with the multipartyism, as a result of which we got our constitution in 2010. It was promulgated. Although the policies are good, but we were having a problem with the implementation. But with Martha Karua in the background, the implementation is going to be achieved because she's an iron lady. And I remember even there is a song which says the strength of a woman. I wish we had time we could even sing that song of the strength of a woman. And indeed, we have seen the strength of a woman in Martha Karua. And those people who are thinking that Martha Karua cannot bring votes on the table, I'm telling you now, you can take it to the bank that Martha Karua, the women of Kenya are going to rally behind her, and she's going to, three-quarters of the women of Kenya are going to vote Azimio.
Ndoto zetu kama wamama itatimiza, kwa sababu yeye akiwa mama mbele ataweza kufight for constitution, vile constitution inasema ya kwamba two-thirds gender rule ikamilike. Na tena kwa kuonyesha hivyo, mi naona kama mbele kuna mwangaza, kwa sababu watu wengine wataendelea kuemulate yale yenye baba amefanya.
Tumekuwa tukipigania uongozi wa kina mama kwa muda mrefu, na ninaamini wananchi wa Kenya, penye kuna mama amesimama kura, kuanzia kwa governors, kukuja kwa senators, honorable MPs na hata members of county assembly. I'm calling upon all citizens of this country. Mtuweke mbele, mtupigie kura na mtaona tutakuwa na uongozi tofauti.
Swala kama la jinsia upande wa mama na dhuluma, tunaona ya kwamba linaenda kushughulikiwa kikabisa kwa sababu tuko na mwakilishi ambaye ako tayari kusimama na sisi. Mbarikiwe.
Palipo na mama hapakosi amani, na Martha Karua akiwa hapo, tunaona vijana wetu wakichukua njia mkondo ambao inafaa. Hizi teenage pregnancy cases zinaenda kuadresiwa. Wanaume ambao wanahusika kwa kupea vijana wadogo ujauzito wanaenda kushughulikiwa. So tukae ready, tukae tayari na wacha tupokee serikali ya Martha Karua.